Mwanzo kabisa ya jumba hili la Arnautoglo ni kuwasikia wazee wakihadithia kuwa lilijengwa na George Arnautoglo, alikuwa Mgiriki huyu, naye alikuja hapa Tanganyika tuo na akafanikiwa sana na akatajirika hapa. Basi kwa mapenzi yake na kuonyesha shukurani kwa Waafrika akawajengea jengo hili, ukumbi huu, na ni jengo kubwa, ili shughuli zao Afrika zote wafanyia hapa, wakiwa na mikutano, wakiwa na harusi, wakiwa na kitu gani, basi wanakutana hapa. Mimi labda na miaka kama 10 hivi nakumbuka kuingia jengo hili, na nakumbuka hapa kulikuwa na ile wanaita grand piano ilitumika hapa, lakini wazee wanasema pale Arnautoglo juu kwanza kulikuwa na picha, pale ya King George, alafu baadaye ikawa picha ya Queen Elizabeth, Malkia Elizabeth pale. Na historia kubwa ya ukumbi huu ambayo watu wanaweza kuikumbuka ni kuwa hapa ndio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba taifa, alipoanza siasa zake za kudai uhuru wa Tanganyika, kwa sababu hapa tarehe 17 Aprili mwaka 1953 kulikuwa na uchaguzi mkuu wa chama cha TAA, na nafasi ya rais waliokuwa wanagombea ilikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere dhidi ya Abdu Sykes, ambaye yeye alikuwa kwanza acting president na pili alikuwa ndio katibu. Mwalimu anatizama hapa, wale wanachama watano wanamtizama Mwalimu, hakuna anayemjua huyu nani, lakini wanasikia kuna mtu Nyerere, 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 lakini hawamjui. Mtu alikuwa anamjua ni Abdu Sykes, ambaye ndio yeye kamjulisha kwa watu na yeye ndio anashinda naye kwa nafasi ile. Lakini kisa kirefu ni kuwa walipanga kuwa sasa sisi tunakwenda kwenye uchaguzi huu wa 53, chama tumkabidhi Nyerere au rais. 54 tunaunda chama cha TANU, na yeye Mwalimu Nyerere ndio atakaongoza mapambano dhidi ya Uingereza, sisi kudai nchi yetu. Uchaguzi ulikuwa wa nani anamtaka Nyerere kwa mikono, na ukitaka habari hizi zimeandikwa, zipo, ni documented. Lady Judith Listowel kwenye kitabu chake The Making of Tanganyika kilichapwa mwaka 1965 ameeleza uchaguzi huu. Kwanza meneja wa Arnautoglo Hall alikuwa mzee Chihota. Huyu alikuwa na masomoni Uingereza, akafia kule kule. Baada ya kifo cha Chihota, nafasi ile ya meneja Arnautoglo akachukua Dennis Pombea. Lakini watu wangapi walikuwa wanamjua? Watu wachache sana. Dennis Pombea akimjua Julius Nyerere na akipenda achukue nafasi ile. Kasella Bantu akimjua Mwalimu Nyerere na ndio alimpeleka kumjulisha kwa Abdu Sykes. Sasa basi wamefanya uchaguzi ule na Mwalimu akashinda kiti kile. Wanahistoria wetu historia hii hawaijui. Mwalimu Nyerere mwenyewe hajapata kueleza. Mwalimu anasema tu wakanichagua, lakini haelezi nini. Lakini kulikuwa na kamati ndogo ndani ya chama cha TAA. Yuko mwenyewe Abdu Sykes, Hamza Mwapachu, Sheikh Hassan bin Amiri, Saidi Chaurembo, Hussein Mhando na mzee John Rupia. Hawa ndio waliokuwa wagombea Mwalimu Nyerere na walishinda, na Mwalimu akashinda uchaguzi akawa rais wa tano mwaka 1953. Na ukitaka hizi habari, Tanganyika Standard mwezi Juni tarehe 19 mwaka 53 walichapa kwenye gazeti lao uongozi mzima wa African Association. Na utashangaa ndani ya uongozi ule utakuta wapo watu wa Kenya, wapo Wanyasa kama huyo Dennis Pombea alikuwa Mnyasa, Dome Budoi huyu alikuwa mtu Mluya kutoka Kenya, wote viongozi katika African Association. Sasa hapa ndio nikawa mwanzo kuambieni, hapa pana historia kubwa kubwa sana.
Ya TBC1, karibu katika kipindi cha Ukombozi, kipindi ambacho kinaangazia harakati mbalimbali ambazo zimefanywa na wazee wetu wa enzi hizo, na sasa tunapata masimulizi yao. Tunaangazia kwa kiasi gani waliweza kupambania nchi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, na hii leo tunakaa madarakani na viongozi mbalimbali wakiongoza kwa amani na utulivu. Nimekutana na mzee Mohamed Said, mzee mashuhuri, mwandishi wa vitabu, lakini mwenye kujua historia kubwa ya nchi yetu, na hapa tunakuja kupata yale ambayo aliyafahamu katika harakati nzima ya wazee ambao walipigania uhuru. Umesikia akieleza ukumbi huu jinsi ulivyotumika Wanatoglo katika kuweka mambo sawa, kukutana wazee na kupanga kwa kiasi gani wanaweza wakaunda chama na kwenda mbele, na sasa hivi tumeenda awamu na awamu, na sasa hivi kuna chama kingine ambacho kipo madarakani. Mzee Mohamed Said, karibu sana.
Ngoja nikwambie jambo moja.
Naam.
George Anatoglou alikuwa hawapendi Waingereza kwa sababu ya ukoloni wao kukalia nchi za watu. Yeye alikuwa Mgiriki na Waingereza walikuwa wanakalia nchi yake. Mimi naletea Ali Mwinyi Tambwe.
Mhm.
Ali Mwinyi Tambwe ni katika watu watatu ambao walikaa nyumbani kwa Hamza Mwapachu. Huyu Hamza Mwapachu mtu muhimu sana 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 katika historia ya uhuru wa Tanganyika. Ni ajabu wanahistoria wetu hawajamgusa Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu kazaliwa mwaka 1913. Mwalimu Nyerere alizaliwa 1922. Tizama wamepishana miaka mingapi? Abdu Said 1924. Hamza yeye
Mm.
ndiyo alikuja na fikra kuwa sisi tusiingie kudai uhuru huu tukiwa wengine wako ndani wanadai uhuru, wengine wako nje, na ndiye alimwambia Abdu Said, Abdu, wewe ukae pembeni. Baada ya kumjulisha kwa Mwalimu Nyerere hii nafasi ya president hii, baada ya Vedasto Kyaruzi kupewa transfer kupelekwa kwanza Kingolwira, afu Nzega, na Hamza Mwapachu akapelekwa Nansio Kerewe, kuwatoa hapa Dar es Salaam wasifanye siasa.
Mm. Mm. Kerewe.
Sema hii nafasi lazima achukue Nyerere. Nyerere atatusaidia kutuletea watu wengine, isiyo ni jambo la watu wa Dar es Salaam tu, Dar es Salaam tu, Dar es Salaam, Pwani, Pwani, hapana.
Mm.
Nyerere huyu anatoka Musoma, watu wakimwona pale, na mimi namjua huyu.
Musoma. Hebu nataka kupata walikuwa wanakutana wapi na mipango hii inafanyika?
Ngoja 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 ngoja, haya maneno nazungumza Nansio nyumbani kwa Hamza Mwapachu, ambaye Hamza Mwapachu akimjua vizuri Nyerere. Kwanza akasoma naye Makerere kwa kitabu ni moja, halafu alikuwa naye Tabora, fahamu eh? Akamwambia huyu atatuletea watu wengine, watu wanalicha bwana, sisi Waswahili peke yao, hiki chama chetu sisi sote. Nilikuwa nakwambia habari ya George Anatoglou, si tu aliwapa Waafrika jengo hili wafanyie shughuli zao, Akiwapenyezea na pesa tano, na pesa hizi alikuwa mtu anayezipokea alikuwa Ali Mwinyi Tambwe. Nikamwambia kuna watu watatu walikaa kumzungumza Nyerere kuja kwenye chama cha TAA kama kiongozi president, rais. Hamza Mwapachu ndo kikamsa nyumbani kwake, na Ali Mwinyi na Abdi umetoka Dar es Salaam kwenda kule kwenda kumsikiliza. Tunakuwa na mkutano 53 sasa tatu. Hamza unasemaje? Hamza alikuwa na akili nzuri sana, unaweza kuziona kwa watoto wake Bakari, Juma, unaweza kuona kwa watoto wake. Mwalimu ndo akaja akawa rais wa TAA ni Hamza. Na Hamza yeye ndio kazi yake kutafuta wale vijana ambao wakiwatizama na hawa wanaweza tukafanya kitu sisi, tukapiga teke Waingereza wale, tukawazunguka,
Nazunguka.
tukaleta watu wote, kwa sababu walichokuwa wanakiogopa wasiingie kudai uhuru makundi mawili, kuna watu kutoka bara chama chao, watu wa pwani chama chao. Hii wamejifunza, wametizama India, wameona India, wameona wamekwenda kudai uhuru Muslim.
League ile ya kina Ali Mohamed Ali Jinnah na Congress ya Gandhi na Nehru, wanapewa wanakwenda kudai uhuru kwa Mwingereza, wao wenyewe wanatiliana shaka, wanapata uhuru nayo siku ya pili wanapigana. Hawakutaka wazee wetu hivi umoja.
Kwa hiyo umoja.
Hapo ndo hapo Hamza hapo ndio nasema kwa nini hawa watu hawatafiti historia hii? Hakuna mtu anamjua tunasoma kitabu cha tano chote historia tano, hakuna mtu. Na Waingereza wenyewe wakikana na Hamza Mwapachu kwa staha sana, ingawa walikuwa wanamuona kama mkomunisti, maana Hamza Mwapachu ana edition ya Das Kapital ya Karl Marx, edition toleo la mwaka 1924. Mimi nimeiona maktaba kwa macho, na inshallah tunasema hivyo, wanahistoria chuo kikuu cha Dar es Salaam watasikia na watahangaika kupata kuwajua watu wao, watu waliokuwa Hamza Mwapachu wako hapa, wanawajua. Hiyo ndio ilileta ushindi ule umoja wa tano. Tano hawakuwa wanagombana kwenye chama chao, walikuwa wamoja mpaka siku wanapata uhuru, na mpaka leo umeona ule umoja bado sawa. Kuna nchi ambazo zilipata misukosuko, lakini umoja huu waliweka wale wazee waliofika wanataka salama ya nchi yetu. Sisi kwanza tudai uhuru, sio wamoja. Tusidai uhuru sisi tukiwa katika makundi mawili.
Sasa hapo ameshampa kipindi hicho hayati baba wa taifa kwamba ndio kiongozi. Sasa hebu tuambie katika zile harakati mpaka anapita na kuwa kiongozi.
Tizama, unajua wakati mwingine watu wanauliza mbona Abdu alipotea hawamuoni? Ukitazama harakati zake huko nyuma, Abdu si kama alikuwa haonekani, kwa sababu Abdu alipokuja katika mkutano wa tano, sasa wanaunda tano, Yeye angetaka angeweza kuwa vice president kwa Mwalimu Nyerere, yeye akasema nafasi achukua Nyerere.
Hatua
Kwa sababu wale wote wale, katika wale wote wale Rupendo alikuwa mkubwa, mtu mzima. Ali Mwinyitambwe anasafiri na Nyerere safari ya kwanza kabisa, mwalimu kubwa, anakwenda Lindi. Maana Lindi kuna matatizo, watu wa Waingereza wanawatisha watu, nyinyi msiingie chama cha tano hicho. Iki chama cha tano hawa Waswahili watakuwaleta na kufanya vita vingine vya majimaji na Waingereza. Sasa ukitizama vita vya maji 1995 na 7 mpaka 50 ni kipindi kifupi. Walioona ile dhiki wapo na bwana, kama hii inataka kuwa maji maji, hapana, sio. Walinyongwa watu hapa. Tizameni Kilwa, tizameni Songea pale, akina Abdul Rauf Songea Mbano wamenyongwa pale, akina Khadija Hikma Komanile, wanawake Wajerumani wamewanyonga, wana hofu.
Kwa hiyo walikuwa bado walikuwa na hofu ile vita ambavyo walivipitia.
Sasa mkutano wa kwanza ule wa tano wa kwanza 55 wakaja watu wawili, Ali Mjale na Salim Mpunga. Watatu wakamwambia, mwambie bwana Nyerere, mheshimiwa aje Lindi, watu hawaamini kama hiki chama tunaenda siasa kwa amani. Unajua sio kufanya vita na Waingereza, tuna uwezo wako.
Hao wazee wawili walikuwa wametoka huko Lindi, walikuwa vijana.
Wakati wa vijana sio wazee, picha zao vijana walikuwa labda hajafika miaka 30. Mimi nimewaona, nimezungumza nao watu wazima, ndio wameondoka hapa Ali Mwinyitambwe, Rajabu Diwani na Mwalimu Nyerere kwenda kusikia, na wanasema ule mkutano waliofanya Lindi golf course, kwenye uwanja wa golf, ulikuwa Waingereza wamekuwa, haijapata kutokea watu walipesa. Na baada ya kutoka pale ndio kusini yote ile waliingilia Newala, Manda, Masasi, kote ikawa TANU. TANU ilikuwa na nguvu
Kwa hiyo baada ya harakati za hapa sasa mambo yamekaa sawa, akaenda kuanza kwenda katika mikoa mbalimbali.
kwa
Baada ya kutoka kule Lindi.
lakini ukisoma kwenye nyaraka za Sykes, mimi nimesoma kuna barua ya mwaka 54 tena imeandikwa kwa penseli. Secretary General Mzee Mtemvu anamwandikia Sykes, anamwambia Ali, tumekuwa na Morogoro bwana, tuna mkutano na wazee wa TANU, hatukufanikiwa.
Wazee hawatuamini kabisa kabisa. Ndio walipotoka pale ndio wakaenda Lindi, wakatembea Lindi kuwatia moyo.
Tunataka historia hii vizazi vinavyokuja wajue historia ya nchi yao.
Okay. Sasa Mungu akaja kusaidia zaidi,
Eh.
fuvu lile la mkoa linarudishwa kutoka Ujerumani. Chifu Adam Sapi akamwalika Dossa Azizi na Abdu Sykes kuja kupokea fuvu la yeye alikuwa babu yao. Sasa katika mazungumzo faragha, Abdu na Dosa wanamwambia chifu, anamwambia chifu, sisi Waingereza tutakuondoa hapa, tutakuondoa na tulishaanzisha chama cha siasa.
Mhm.
Sema naam, tulishaanzisha chama cha siasa. Sasa vipi?
Mm.
Asema chifu lazima uingie kuunge mkono. Asema chifu alipewa kadi siku ile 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 kwa Chifu Adam Sapi kwao, watu hawajui ni katika machifu wa mwanzo kabisa kuiunga mkono TANU, ingawa kwa siri.
Mhm.
Sasa ikawa pale tena na pale Iringa wanasema kulikuwa na watu wawili wenye nguvu. Chifu mwenyewe Adam Sapi alikuwa na nguvu, hata kijana, lakini sema na Abbas Max alikuwa mtu maarufu. Kwanza alikuwa tajiri, kijana tajiri, mfanya biashara Abbas. Kwa hiyo alikuwa na nguvu, na Nyerere akapata watu wa kimji kumuunga mkono.
Hao watu wa kimji ambao tunasema wazee wa Dar es Salaam ambao walifanya harakati zote hizi, ndio tunataka tuwafahamu hao wazee sasa.
Hapo Dar es Salaam bwana, katika wazee kwanza kabisa Sheikh Suleiman Takadiri.
Ehe.
Sheikh Suleiman Takadiri yeye alikuwa ndio mwenyekiti wa baraza la wazee.
Ndio.
Lilikuwa na wajumbe karibu 120. Ilikuwa kwenye mikutano ile ya TANU. Kwanza juu anapanda Sheikh Suleiman Takadiri, anapanda dua, alafu yeye anamjulisha Nyerere kwa wananchi, anashuka.
Mm.
Wasemaji watano walikuwa watatu, Suleiman Takadiri alikuwa mzungumzaji hasa, kama anasema
Mm.
Titi Mohamed, sina haja kusema, hakuna mtu asimjue Bititi. Wewe ushakwenda kumsema.
Unakuja sasa kwenye nafasi ya wanawake. Wazee sasa kikosi hicho akiwa vijana wanafanya harakati.
Bititi nimezungumza naye, utachoka, utii neno.
Ehe. Mm.
Na Mwalimu Nyerere. Mwalimu anaacha mwisho kwa sababu vile vimbwenga vya Bititi peke yake.
Mm.
Bititi alikuwa mzungumzaji. Nyinyi Waingereza nyinyi, nyinyi Waingereza nyinyi, nyinyi hamjui kukataliwa, nyinyi hamna kwenu. Tunakwambieni muondoke, ondokeni bwana, msitie nchi yetu.
Hapo anazungumza katika majukwaa.
Hapo Mnazi Mmoja hapo wazungumzaji wakubwa nakwambia watatu, Sheikh Suleiman Takadiri, Mwalimu Nyerere na Bititi Mohamed.
Mhm.
Alafu kuna Bi Halima.
Bi Halima.
Bi Halima.
Jina moja tu, Halima binti Hamisi.
Hapana, Halima binti Hamisi. Hamisi.
Mhm.
Wanasema ile nafasi ya Titi ilikuwa aidha awe Bititi au Bi Halima. Bi Halima yeye wakati ule msichana binti alikuwa ana madrasa, alikuwa mwalimu wa madrasa, anafundisha Qurani. Chuo chake kilikuwa mtaa Kariakoo.
Mm.
Sasa hivi nyumba yake imejengwa, siku hizi mahoteli yote ni magorofa, kuna hoteli kubwa sana pale, ndio ilikuwa pale.
Mm.
Lakini ikawa ile kura kama imemwangukia Bititi.
Bititi.
Kwa hiyo Bititi ndio akawa kiongozi wa wanawake. Alafu kulikuwa na Hawa binti Makataa. Mimi nimemwona Bi Hawa. Wote hawa walikuwa Bi Hawa na Bititi ndio walioleta nyimbo za Lele Mama
Za hamasa zile.
za hapa. Lakini kabla hawajakwenda Mnazi Mmoja, lazima pafanyike mikutano ya ndani.
Yeah.
Ndio namleta Abdu Sykes. Abdu Sykes humuoni baada ya mkutano kuundwa chama cha TANU.
Mm.
Sasa Abdu Sykes ile kazi sasa kwa mbele pale humuoni. Pale wako viongozi kwa nafasi zao. President, afu kulikuwa na, unajua zamani kulikuwa na president wa TANU na kulikuwa na mwenyekiti wa TANU. Mwenyekiti wa TANU alikuwa mzee Clement Mohamed Mtambile. Sasa jioni Abdu Sykes alikuwa market pastor, ndio mkuu.
Mm.
Wa soko la Kariakoo. Nafasi ile ilikuwa imeshikwa na Mwingereza mmoja akiitwa Brian Hodges. Alipoondoka nafasi ile akachukua nafasi.
Mm.
Nafasi ilikuwa ina nguvu sana.
Umetaja unasema wale vinara, lakini kuna wengine hawa chini chini ambao pia walikuwa wanaunga mkono.
Ngoja ngoja, sijamaliza kipande kimoja.
Hiki kipande kimoja.
Ni kuwa jioni kama kesho nakwenda Mnazi Mmoja mkutano sasa, wanakutana kwa nyumbani kwa Bi Said Karume, nyumbani kwake pale.
Mm.
Sasa pale wanakutana kina mama wote, na kulikuwa na bibi mmoja maarufu sana, Bichiku binti Saidi Kisusa. Huyu kwa umri alikuwa mkubwa kwa shinda wote kina kike. Nyumba yake ilikuwa mtaa wa Mshikiti hapa, na huyu aliolewa na Sharifu Abdallah Atasi. Sharifu Abdallah Atasi alikuwa vile vile soko la Kariakoo chini ya Bisaidi kama kolekta wa nafaka, akichukua ushuru.
Mm.
Utaona kuna picha Mwalimu Nyerere anasindikizwa uwanja wa ndege safari ya Euro ya kwanza, kapiga picha na wanawake wane wote wamevaa mabaibui yale ya kizamani ya ukanda.
Mm.
Jiulize wale wanawake wanafika vipi pale? Jiulize mwenyewe watafika vipi wale wanawake pale? Wa kwanza huku ni Bichiku binti Saidi Kisusa, wa kwanza kushoto Bi Tatu binti Mzee, katikati kwa Bititi Mohamed, afu pembeni yake kasimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Afu kuna wanawake wawili majina yao mpaka leo sijaweza kuyapata, msiba mkubwa. Vipi watu muhimu kama hawa watu hawajui? Kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa mji wa Waislamu, si rahisi kumtoa mwanamke uani mpiga ushungi ukampeleka mbele ya watu pale anaimba ndegeni.
Mbele ya wanaume kule.
Ilikuwa ni kitu kipya, lakini Bichiku mke wa Sharifu Atasi, Sharifu hapo, mke wa Sharifu, na mwenyewe anawaambia tokeni, tumeondoa Uingereza hapa. Ni kisa. Alafu kulikuwa na Bi Mwamtoro binti Chuma, nyumba yake iko hapa, hii ofisi ya tano hii, wakati ulikuwa ofisi ya tano.
Mm.
Nyuma yake nyumba ya Bi Mwamtoro binti Chuma. Sasa mnataka kuona kesho, mnataka kuona mwalimu atahutubia Mnazi Mmoja, lazima tufanye mikutano ya ndani.
Mhm.
Tunafanya nini kesho kuonyesha nguvu? Sasa Bi Mwamtoro nyumba yake ile ilikuwa ua na ua, anavunja ule ua, zamani ua wa makuti tu, unavunja ule wa makuti, anaunganisha ua mbili zile, wa nyumba yake na nyumba ya ofisi ya tano.
Mm.
Mwalimu anakuja. Wanawake walikuwa siku zote wanakaa kule kwa Bi Mwamtoro, si kwa mwanamke mwenzao, wanaume wanakaa huku.
Mm.
Kuna picha imepigwa mwaka 1970, Bi Mwamtoro anapiga kura uchaguzi wa rais wa mwaka 70, na bila shaka alikuwa anampigia Mwalimu Nyerere. Si ndio mtu wake alikuwa akizungumza kwenye nyumba yake? Na hiyo nyumba sasa, hiyo mwanaye Bi Mwamtoro Sheikh Haidar mnamjua, walikuwa na katika matawi makubwa hapa Dar es Salaam, ilikuwa hapa Kisutu. Wakalihamisha ile tawi wakalipeleka mtaa wa Mvita, tawi kuu katika matawi makubwa. Na tawi lingine kubwa kabisa Dar es Salaam lilikuwa mtaa wangu ule wa Jaribu, nilipolipata pale Jaribu, nyumbani kwa mzee Ali Msham. Kuna picha ukionyeshwa ndio kama ingekuwa ni maneno matupu watu wangesema hizi hadithi za kutunga. Unamwona mwalimu kasimama hapa, hapa kasimama Ali Msham, hapa wengine. Wakenda viongozi wote watano pale. Kuna picha pale, yuko Sheikh Ismail Kadiri, yuko Zuberi Mtemvu, yuko mwalimu. Na siku ambayo mwalimu anakwenda Umoja Mataifa, asubuhi yake pale ilifanywa dua kubwa sana, iko picha. Mtaa mzima umefungwa ule, wamekuja mashaka wale kufanya dua.
Ya kumwombea ndio.
TANU ilikuwa na nguvu bwana, TANU inaitwa umoja. Wazee wetu ninakwambia, Hamza Mwapachu huyu mtu huyu alikuwa hatari, na ndio maana Uingereza walikaa naye kwa tahadhari sana, walikaa naye kwa tahadhari kubwa. Manake unaweza kukuambia mimi kama singekuwa rais Mwalimu Nyerere, basi labda ingekuwa Hamza Mwapachu.
Na baada ya hapo sasa amepata kuungwa mkono wanawake pia wakiwemo. Sasa wale ambao walikuwa wakitoka katika maeneo ya pembezoni kipindi hicho sasa ilikuwaje?
Bi Asha pembezoni kuna Zarura binti Abdurahmani na Nyange binti Change.
Eh. Mm.
Nyange binti Change yeye alitoa nyumba yake nzima Tabora kwa patano kwenye kisa. Halafu yuko na Zarura binti Abdurahmani, huyu alikuwa mhamasishaji na alikuwa akiuza kadi za TANU soko la Tabora.
Akishirikiana na German Pacha. Katika wale watu 17 walioanzisha TANU, kuna mtu mmoja tu German Pacha. Mimi nimezungumza naye na alifurahi sana kwa sababu alikuwa kimjua babu yake.
Umetaja Tabora, umetaja kusini huku, lakini pia tunajua kuna maeneo kama karibu ya Bagamoyo hapa.
Kusini kulikuwa na Sharifa, kusini kulikuwa na Sharifa binti mzee, binti mzee,
Sharifa, Sharifa binti Mzee, wanawake hawana
wanawake huyo Sharifa binti mzee alikuwa mkono wa kulia Mwalimu Nyerere Lindi huko. Halafu Moshi kulikuwa na Amina Kinabo, Halima Selengia, Lucy Lambert msichana mdogo kabisa, wakati huo alikuwa na miaka 24. Kulikuwa na mama binti Mwalimu, wale wote walikuwa tano, wale kina mama wale wote walikuwa watu wa biashara wale, ndio walinyanyua TANU, kwa sababu TANU tatizo kubwa lilopata Kilimanjaro, Moshi, kuna Wamangi.
au mama
Utaingiza vipi chama cha TANU Marangu kwa Chifu Mareale ama Machame kwa Chifu Abdiel Shangai, unaingiza vipi TANU? Kwa hiyo TANU ilianza kupata nguvu kwanza Moshi mjini, akina mama hawa.
na mama ndo alipenyeza.
Lakini maskini Mungu, hakuna Wachaga anajua hawa, wala hakuna ambaye amefanya utafiti na kueleza habari zao. Unamsikia Halima Selengia akitajwa popote na Mwalimu huyu mama Amina Kinabo ameishi mpaka utu uzima wake, kafanya mafunzo ya mgambo. Kuna picha amevaa uniform za mgambo, utaona ule uzalendo hawa ambao walianzia nao. Na Halima Selengia, Mwalimu mara ya kwanza kaenda Moshi, alifikia KMC, ndio ilikuwa hoteli kubwa. Sasa akasema Mwalimu hawezi kukaa hoteli, akamwambia nyumbani kwa Bi Halima. Mimi nilikwenda kuiona ile nyumba ya Bi Halima ambayo Mwalimu alifikia, lakini nyumba hizo zote zimebadilika, zile hali zao za zamani ziko, watoto wakishazirithi zile tena zinachukua ma station mafemo ya maduka, haipo ya nyumba yenyewe ya Mwami Teresa Ntare.
Mwami
Teresa Ntare.
Mwami
Mimi kana hadithi mwenyewe namsikiliza, yeye ndo alileta TANU Buha kwa Waha, yeye ndo kaleta TANU pale, na kadi 3,000 alizinunua yeye, kamtuma mtu Dar es Salaam azilete, na alizigawa usiku mmoja, kwa sababu siku ya pili ya tatu walikuwa wanakuja zile kamisheni za Umoja wa Mataifa kutizama TANU iko kila mahali.
Kigoma.
Buha ilikuwa haiko TANU kwa sababu yeye chifu pale hawezi kuwa TANU.
Kabla ya kumaliza, pia nataka kujua ujasiri waliokuwa nao hata hawa kina mama wa kipindi hicho, wengine wakiwa wasichana.
Nakwambia huyu jasiri huyu chifu huyu Waingereza ndo anamweka mwami, yeye anafanya kazi na Uingereza, kawasaliti Uingereza, kaleta 3,000 alafu usiku kwa usiku zile kadi kazigawa, na akaambia mzishike mzifanyie zionekane zile kadi za zamani.
Mwami akaingia huko
Mimi kana hadithi mwenyewe kwa Bi Teresa Ntare nyumbani kwake pale na mumewe Chifungua. Ambia zungumza na mamako huyu, usimwone hivyo mamako huyu kafanya makubwa huyu. Tulikuwa tunazungumza machifu waliunga mkono TANU. Bado tena Ntare.
Ama hakika ni historia ndefu sana ambayo pia itaendelea kuzungumzwa na wazee hawa ambao pia tutawapata ambao wanajua historia ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na ukombozi wa Afrika kwa ujumla. Tutaendelea kujifunza vijana wa kileo ama vijana wa kisasa waendelee kujua historia ya nchi yao. Nikushukuru sana mzee Mohamed Said kwa muda wako.
Sasa.